Nawashukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha Rose Migiro, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya akiwakilishwa na mneki wenu ndugu yetu Mwaselela, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi ngazi zote, taifa mpaka wilaya, mgombea wetu wa ubunge ndugu Bahati Ndingo wa jimbo la Mbarali, wagombea wa CCM kwa nafasi za udiwani kata zote 20 za Mbarali mliopo nasi, viongozi wetu wa dini, wazee wa Mbarali pamoja na machifu wenzangu, vikundi mbalimbali vya burudani, ndugu wananchi, CCM oye! Ndugu zangu, kwanza mniruhusu nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana tena hapa Mbarali, kikiwa ni kituo changu cha mwisho kwa mkoa wa Mbeya. Nawashukuru kwa mapokezi makubwa na imani yenu kwa Chama cha Mapinduzi. Hakika mkoa wote wa Mbeya umewaka kijani. Mambo yamekuwa hivi, umati wa watu kila kiwanja ndani ya mkoa wa Mbeya, wilaya zote na vituo vyote nilivyokwenda na kusimama, watu ni wengi mno. Hakika Mbeya mmewasha kijani. Mbeya oye! Asanteni sana. Nawashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi toka ngazi ya mkoa na wilaya zote nilizopita kwa kazi kubwa mliofanya nyinyi pamoja na mlioshirikiana nao, kwa kazi kubwa mliofanya ya kurahisisha safari yangu ya kupita kuomba kura kwa ajili yangu, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani. Uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, hongereni sana sana. Ndugu zangu, kama ilivyoelezwa hapa na viongozi walionitangulia, kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali ya Chama cha Mapinduzi imetekeleza mipango na mikakati mbalimbali ya maendeleo, ambapo matokeo yake yapo dhahir kote nchini Tanzania. Tena katika sekta zote, hakuna sekta ambayo tumeacha. Na katika wilaya ya Mbarali tumefanya mengi, nitataja machache sana kwa ajili ya muda. Kwenye sekta ya afya, serikali tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 4, karibu bilioni 5 kujenga hospitali moja ya wilaya, vituo vya afya 4 na sasa vipo 9, zahanati 9 tumezijenga na sasa zipo 62. Vile vile tumeongeza watumishi na vifaa tiba. Katika hospitali yetu ya wilaya vipimo vingi vinapatikana pale baada ya wanambarali kufuata vipimo maeneo mengine, sasa watapimwa kwenye hospitali ya wilaya. Katika sekta ya elimu tumejenga shule mpya za msingi 35 na sekondari 14 pamoja na kuongeza walimu na madarasa kwenye shule zilizopo. Aidha, kwa kutambua mahitaji ya maji ya wanambarali, tuleta zaidi ya shilingi bilioni 10 kupitia RUWASA
Congratulations.
23 vilichimbwa na kujengwa. Vile vile tulitekeleza miradi 11 kutoka vyanzo vya mito na kujenga matanki mawili ya kuvuna maji ya mvua. Hali kadhalika zaidi ya shilingi bilioni 51.5 zimeletwa kutekeleza mradi wa maji ya miji 28 pale Rujewa ambapo tayari umefikia 35%. Mradi huu utakapokwenda kumalizika, tunatarajia wananchi wengi wa wilaya hii watafaidika na maji safi na salama. Mbarali oye! Baada ya kupeleka umeme vijiji vyote ndani ya wilaya hii, sasa tuko kwenye kazi ya kuunganisha vitongoji. Jumla ya vitongoji 641 kati ya 712 tayari vimeshaunganishwa na umeme. Huu ni upendeleo mkubwa wa Mbarali. Wenzenu bado wanasuasua, lakini nyinyi vitongoji 641 kati ya 712 tayari vimeunganishwa na umeme. Na hii ni kwa sababu Mbarali inakwenda haraka kwenye maendeleo, inakwenda haraka kwenye uwekezaji na biashara, lakini pia uzalishaji wa mazao ya kilimo. Mbarali oye! Nataka niwaahidi vitongoji vilivyobaki tunakwenda kuvimaliza kuunganisha umeme. Kwenye miundombinu ya barabara tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 11 kujenga barabara za Mbarali kupitia TARURA, sambamba na ujenzi wa madaraja 4 na matengenezo ya mtandao wa barabara wenye jumla ya kilomita 464, karibu 65 kwa sababu ni 464.9 kwa kiwango cha changarawe na udongo, ili kuhakikisha barabara za vijijini zinapitika mwaka mzima wakati wote, iwe mvua iwe jua, barabara hizi ziweze kupitika. CCM oye! Wanambarali, amelisema vizuri Mheshimiwa mbunge hapa kwamba kulikuwa na changamoto hiyo ya vijiji, lakini tumeshabadilisha na sasa vijiji vile vitabaki vilipo na kuna vitano ndivyo vitakavyohamishwa. Lakini tunafanya hivyo, nisisitize, Wanambarali, Wanambarali, haya vijana tusikilizane. Wanambarali, tunahamisha vijiji vitano kati ya vyote vile ambavyo tumeviacha pale pale kwa sababu ya umuhimu wa hifadhi ya Ruaha. Hifadhi ya Ruaha ni muhimu sana kwa taifa zima. Hifadhi hii ndiyo chanzo cha maji yanayotumika kuzalisha umeme kwenye mabwawa ya Mtera, Kidatu na lile bwawa letu kubwa la Mwalimu Nyerere. Chanzo cha maji yale yote ni hifadhi ya Ruaha. Tukiachia wananchi wakae na waharibu, basi mabwawa yote yale hayatakuwa na kazi ya kuzalisha umeme. Kazi yote tuliyoifanya ya kupeleka umeme vijijini na vitongoji haitakuwepo kwa sababu mabwawa hayataweza kuzalisha. Tutakuwa na umeme mdogo sana. Ndio maana vile vijiji vitano vimelazimika lazima viondoke. Ndugu zangu, natambua pia kuna madai ya fidia kwa baadhi ya wananchi, hivyo niwahakikishie kuwa tutakamilisha uthamini na wote ambao bado hawajalipwa fidia watalipwa fedha zao kikamilifu. Vile vile, kwa kutambua tatizo la ufinyu wa ardhi, tuliamua kugawa vitalu vya kampuni ya ranchi ya Narco kama alivyosema mbunge hapa kwa wafugaji wetu. Si shangai leo wafugaji wamekuja na mabango ya shukurani hapa. Vitalu vile vitagawiwa kwa wafugaji ili waendelee na kazi zao. Lakini kutoka ile ranchi ya Usangu. Kwa upande mwingine, amesema pia vizuri mbunge hapa, baada ya kuona ufinyu wa ardhi kwa wananchi, mgogoro wao baina ya ardhi na hifadhi, tumeamua kununua shamba la mwekezaji Mbarali Estate ili tuligawe kwa wananchi. Tuko katika hatua za mwisho za kufanya tathmini na baada ya hapo tutaligawa shamba lile kwa wananchi. Nataka nisisitize hapa kwa viongozi, shamba lile ni kwa ajili ya wananchi walioko kule na si kwa ajili ya sisi viongozi. Kwa hiyo niungane na mbunge kumshukuru sana sana mwekezaji Mheshimiwa Harun Mula kwa kukubali, na nadhani yuko hapa, asante sana kwa kukubali kulirudisha shamba lile kwa serikali Kwa bei ambayo hakutuchapa, ametupa bei nzuri. Tumechukua shamba lile na tunalirudisha kwa wananchi. Mheshimiwa, huu ni uzalendo. Asante sana. Ndugu zangu, pamoja na hayo, tunapokwenda kwenye miaka 5 ijayo, tunakwenda kukamilisha miradi yote ya maji safi na salama ili wananchi wetu waweze kupata maji safi na salama. Vile vile tutakamilisha ujenzi wa barabara za mitaa kwa kiwango cha lami, ikiwemo barabara ya Kagomba, Ukaguzi na Utego mpaka viwandani itajengwa kwa kiwango cha lami. Vile vile tutaongeza mtandao wa lami katika maeneo ya Igawa, Rujewa, Ubaruku, Chimala, Igurusi, Madibila na Kapunga. Tutaongeza barabara za kiwango cha lami. CCM oye! Nani kama CCM? Kuna ombi la Mheshimiwa mbunge hapa la barabara aliyoitaja, ombi nalichukua, taangalia uwezekano. Ndugu zangu, jambo jingine ambalo tutakwenda kulifanya kipindi kijacho, tutaendelea kuwekeza katika kuijenga Tanzania inayojitegemea katika kila nyanja. Na tutafanya hivyo kwa kuhakikisha miradi inafanya kazi yote tunayoianzisha, ambayo hatujaimaliza imalizwe, mipya tutakayoianzisha na yenyewe imalizike. Lakini miundombinu pia, barabara, reli, usafiri wa anga, usafiri wa kwenye maji na madaraja yote tutahakikisha tunakwenda kuyaweka vyema ili biashara ya usafiri na usafirishaji wa watu na mazao iendelee. Lakini vile vile tutahakikisha mifumo ya kiserikali mpaka serikali za mitaa nayo inafanya kazi ili Watanzania nao wana Mbarali muweze kufanya kazi zenu kwa bidii na weledi. Mbarali oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, wito wangu ni kwamba ikifika tarehe 29 mwezi wa 10, mwezi unaokuja tarehe 29, niombe wote tukachague Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa natupa macho kwenye uwanja huu na nimeona kijani imetanda hapa, toka kofia, t-shirt, bendera, kijani imetanda. Kwa hiyo niwaombe tukawashe kijani tarehe 29 Oktoba. Twende tukachague Chama cha Mapinduzi, tumchague mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, lakini tumchague pia wagombea ubunge wa eneo letu hili wachaguliwe, lakini vile vile madiwani ambao mnawaona hapa mbele. Hawa wote ni wakata ngapi? 20, sio? Za 20. Kata 20 za wilaya hii ya Mbarali wako hapa mbele wanaomba kura zenu. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, kura zetu tunapiga kwa utatu. Mheshimiwa mbunge yuko wapi? Njoo.
Mheshimiwa mbunge, karibu mbele. CCM oye!
Mbunge wenu ni maarufu, Mheshimiwa Bahati Ndingo ni maarufu. Aliingia bungeni kwa nafasi za wazazi, badala yake Mungu akapitisha mtihani, tukamsimamisha na akashika jimbo. Na sasa tunawashukuru mmemrudisha. Ni mbunge mahiri, naomba sana sana mturudishie ili ashirikiane na wabunge wenziwe kuleta maendeleo ndani ya Mbarali. Lakini madiwani hawa ndio wanaopokea pesa za miradi yenu yote. Hawa madiwani kupitia halmashauri, wao ndio wanajadili na wao ndio wanaamua miradi ya kutekelezwa. Kwa hiyo niwaombe sana madiwani hawa, mmewapendekeza wenyewe kwenye maeneo yenu, turudishieni wote, tuje tufanye kazi nao, tuendeleze yale niliyoyaahidi sasa hivi hapa kwa ajili ya Mbarali. Mbarali oye! Kazi na utu! CCM oye! Mungu awabariki na tunaomba kura zenu. Asanteni sana. Asante sana.
Haya, peperusha bendera kwa mgombea.